Katika jina la Yesu Kristo. Kama watoto wachanga wanaozaliwa sasa, mutamani maziwa ya roho yasiyo na udanganyifu, mupate kukua nayo hata wokovu. Amen. Pale mupate kukua nayo, manake mupate kukomala nayo. Kuko mwingine mwenye kuna Kiswahili kingine. Tusome
Petro wa kwanza sura 2 na mstari wake wa 2.
sura 2.
Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mupate kuukulia wokovu.
Amen.
Amen.
Yanasema kukulia au kufanya nini? Kukomaa, kukomalia wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tumependa tena turudilie somo hili kwa sababu tulilianza siku ya pili iliyopita na hatuwezi kufika ku hatua ingine kama labda hatujaenda pamoja na wale ambao wamefika leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kwamba ni sherti tukomae tutoke katika bubebe. Mkristo ni sherti akomae atoke katika nini? Katika ubebe au katika uchanga. Na hii kukomaa inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hatukomae, Mungu wetu anahuzunika. Mungu anahuzunika kama hatukomae, kama tunabakia katika sawa vile wabebe. Paulo katika Wagalatia alisikitika sana na kusema maneno mazito, sababu aliona Wakristo wa Galatia wanajikamata kama vile wachanga. Biblia inatuambia kwamba katika ile Wagalatia sura 3, ukipenda unaisoma yote, utakutana Paulo anakuwa Samuel anasema na ton ya kukasirika sana. Anasema, ninyi Wagalatia, niliwaletea Kristo mzima, nilimuleta mbele zenu, niliwafundisha. Sasa kwa nini mnamwacha hivi upesi? Amen. Mnamwacha hivi upesi. Na exaggerate tena anasema kwamba ninyi wajinga namna hii. Ni kwamba mwenye iko mchanga anakuwa sawa vile mjinga. Amina. Anakuwa sawa vile mjinga. Na Paulo inamkasirikisha sana, anaona kama Wakristo. Niliwaambia juzi nikasema niliona wabiana nyinyi wote mliona ku réseaux sociaux namna babiana banaadere ku secte nyingine ambayo inamkataa Kristo. Pastor mwongoza anasema hata nani nirudie basi niseme kwa pastor, niseme Petro. Petro akasema nani Yesu wakati anaanza kubambia aseme sasa mwenye hakule mwili na kunywa damu hana uzima wa milele. Banani bamwe banaanza kunani kupita pembeni pembeni, banaanza kuenda sababu walikuwa bangali banani bachanga, hawakuelewa usemi wa nani wa Yesu. Hasa walikuwa bachanga wakaanza kutoroka, wakaanza kuenda. Kisha Yesu akabageukia wenye walibakia, akawaambia, na ninyi mnataka kuenda? Nafurahi na response ya Petro. Anasema, Baba, tuende kwa nani? Kwa sababu kwako kuna nini? Kuna uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Twende kwa nani? Amen. Nilisema wakati kwa tunafundisha tupite haraka haraka, nikasema ya kwamba wakati tunamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wetu, tunaanza maisha ya bunini? Ya bubebe.
Bubebe spirituel, bubebe wa nani wa kiroho. Amena. Tunaanza bubebe wa kiroho. Na njoo kwa maana unakutana katika Yohana, Injili ya Yohana, nadhani sura yake ya 3, wanasema habari za nani, za Nikodemu. Yesu ika anafundisha sasa Nikodemu meme si alikuwa na masomo mingi, lakini habari za Mungu alikuwa kama vile bebe. Akajiuliza wakati Yesu aika anasema, me akakuwa prudent, meme si alikuwa na ujuzi wa kibiblia, akasema nitaenda kumwambia, naona huyu ni mwalimu tena mwenye niko nani zaidi ya vinye niko navyo, nende nichome nishote tena ingine kidogo kwa mwalimu. Akaenda usiku, akamwambia mwalimu, vyenye ulisema bilinidepase, eske mie âge yangu ya uzee ninaweza tena kugeuka kuwa bebe na kuingia katika tumbo la nani la mama yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia kilichozaliwa na mwili ni nini? Na kilichozaliwa na roho ni nini? Ni roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni sherti tuzaliwe. Amina. Alors Petro nani, Biblia inatuambia kwamba kwenye tumesoma imetuambia kwamba mupende maziwa kusudi mufanye nini? Mkomae nayo. Maziwa ya nini? Ya kiroho. Haiko hii miliki ya kwenda kuuza kunani kubutiki, hapana. Haiko ile watu ya Rwanda wanaletaka, hapana. Haiko ya kutoka Masisi, hapana. Lakini maziwa hiki nasemewa hapa ni nini? Ni neno la Mungu. Wakati nilikuwa niko naanza, nikasema normalement sie tuko na problème. Bon, ninaweza kusema hii problème iko sie kwetu baongozi, labda sie bachungaji ya kanisa. Nikasema ya kwamba wakati mtu ana nani, anaamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, normalement kulipasha kuwa kisomo cha aba watu. Njoo yenye wanaita nini? Affermissement, maimarisho. Hawa watu banalelewa pembeni, banaanza kupatiliwa nini? Maziwa. Yaani ile nani, ile mafundisho ya msingi. Sababu kuna Wakristo wenyewe wako humu, lakini ile mafundisho ya msingi haiko, habakukomala normalement. Unaweza mwambia habari za maombi hazijui, unaweza mwambia habari za Roho Mtakatifu hazijui. Mungu atusaidie sana. Na hii wakati sasa watanani batafu, somo letu ni nini? Kukomaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Alors haba banani, haba badogo, hawa wenye wako wanasoma mafundisho ya msingi maternelle, voilà tuiite maternelle, njo wakisha toka mu maternelle sasa njo wanatupiwa munani mu primaire. Mimi nawaza haiko secondaire. Bakisha toka mu primaire njo wanatupiwa munini mu secondaire, bo mu primaire, tusa tusa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mule, Bwana Yesu asifiwe. Mule surtout njo hii dimanche, mtusomee nani? Tusomee Waefeso nadhani 14:11, Ephésiens 4:11. Mwenye atakuwa nasoma
Waefeso 4.
14:11.
Tusome Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 11 mpaka 14. Tusome katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeye ndiye aliweka wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, Wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu kwa ajili ya kazi za huduma, ili kwamba mwili wa Kristo upate kujengwa.
Ndio. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye niko natafuta anasema aliwafanya wamoja kuwa wanani? Twende uifuatanishe logiquement. Aliwafanya wamoja
Yeye ndiye aliwafanya wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu.
mitume, wengine kuwa manabii, wengine wainjilisti. Tuache pale kwa injilisti. Wamoja kuwa wainjilisti njo wenye banaenda kutafuta zile roho kule nje, banazihubiri, zinamwamini nani? Yesu Kristo. Sasa banabaleta, banabasukuma mukanisa, banakutana nani?
Wanakuta mchungaji na mwalimu,
Mchungaji habamusepare na mwalimu. Wanasema mchungaji na nani?
mchungaji na walimu,
Na mwalimu. Sababu ya nini kuko mchungaji na mwalimu? Kwa nini atakuwa mchungaji na mwalimu? Response iko pale.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Kwa kusudi ya
kuwakamilisha watakatifu
kuwakamilisha, donc wapate mafundisho, wakamilike
kwa ajili ya kazi za huduma,
kwa ajili ya kazi za huduma,
ili kwamba mwili wa Kristo upate kujengwa.
ili mwili wa Kristo ufanye nini? Ujengwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wale wenye wamekamilika njo watajenga mwili wa nani? Wa Kristo. Haiko ba bebe spirituel, hapana. Ni wenye wamefanya nini? Wamekamilika. Amen. Njo kwa maana dimanche haiko dimanche ya kufundisha tena mafundisho ya imani. Ni mafunzo. Njo kwa maana nani dimanche passé niwafundisha habari za nini? Aha. Kufunguliwa kutoka katika vifungo vya naziri. Bwana Yesu asifiwe. Na nishukuru kwa sababu kuna wengine bakia tena kuuliza mchungaji, tufanye namna gani sasa? Mbona ulifanya hivi, ulisema hivi, ulisema hivi, tufanye namna gani? Ni kwamba huyu mtu yuko anatafuta tena kufanya nini? Kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kukamilika kusudi asiingie tena mwa ile nini? Mwa ile erreur. Bwana Yesu asifiwe sana. Alors, Biblia imetuambia kwamba ni sherti tukomae, tuyapende maziwa, yaani neno la Mungu, twende nalo pole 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 pole, litukomalishe, litufikie kwa wakati fulani, ili tujenge mwili wa nani? Wa Kristo. Tuwe kanisa lenye litajenga mwili wa Kristo, na Kristo mbinguni afanye nini? Afurahi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini wakati tungali ba bebe ba kiroho, vraiment Kristo ananungunika sana. Bwana tusaidie sana. Kwa nini basi tukomae? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tukomae kiroho? Waefeso 4:14.
4:14.
14.
Tutasoma versi yake ya 14, inasema hivi: ili tusiwe tena watoto wachanga,
Tutakomaa kwa sababu ya nini?
ili tusiwe tena watoto wachanga
Ili tusiwe tena watoto wachanga
tukitupwatupwa huku na huku
tukitupwa tupwa huku na huku.
na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa hila za watu, kwa ujanja, kwa kufuata njia zao za udanganyifu.
Ndio.
Badala yake tukiambiana kweli kwa upendo katika mambo yote, tukomae hata tumfikie yeye aliye kichwa, yani Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mama zao tutakomana juu ya nini? Patia microphone. Jack, fanya haraka.
Juu ya nini banatuomba tukomale?
Tusiwe wenye kutupwatupwa huku na huku, tukutane manabii ya uongo kubarabara akuite se utabarikiwa umufuate, lakini tufuate neno la Mungu mahali tunapoabudia. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Aseme tusinani, tusifuate fuate kila elimu yenye inatokea. Niliwaambia juzi ya kwamba elimu zimekuwa mingi. Nimetangulia kuambia ya kwamba mama moja atanisamehe mwenye iko humu, anasema mchungaji na mshukuru kwa sababu alijitambua. Nasema mchungaji, nilikuwa tena sifike mkanisa kwa sababu nilikuwa nafuata hii radio ya nani, hii radio ya nani ya simama, simama. Simama. Huyu mtoto hata kufikisha mbinguni. Mtoto afuta mafundisho yangu anacheza mtoto. Ule ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Shetani yuko na kudistraire. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Siku hii ni cha mkiroho kweli? Hapana. Ningali mkiroho. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama akasema kwamba nilikuwa nafuata maanani mafundisho ya nani ya wale wazalendo. Bako wanasema ya kwamba ule Yesu haiko, na mnajua kitu wako wanatukana Yesu. Ase Yesu ni bumbafu. Aseme wanarudilia Mungu wa nani? Mungu wa bababu. Sasa nani jana yua Mungu wa bababu? Sasa na wengi wamefanya nini? Bameenda. Bameenda kwa sababu ya sababu hawakomae. Biblia inasema kwamba tukomae ili tusipelekwe ovyo ovyo na kila elimu yenyewe inatokea. Sababu elimu ziko zinakuya, elimu ziko mingi ambazo zitawapoteza watu wengi. Mungu atusaidie sana. Zitawapoteza na zimekwisha kuwapoteza watu wengi. Nadhani mko mnaona tunarepete tena kumaliza social sababu tuko tunaandaa mafundisho pia. Ba evangelist wenye huko humu muandae mafundisho ya kuonesha watu kwamba hakuna njia nyingine en dehors de Jésus Christ. Amina. Hakuna njia, hakuna wokovu, hakuna njia ya kutufikisha mbinguni nje ya nani? Nje ya Yesu Kristo. Miungu ifike, mafundisho ifike, vitu gani vifike, miujiza ifanyike. Hakuna miujiza ambayo itafanyika pasipo miujiza yenye Yesu alikuja kutafuta, akakutosha katika dhambi ukaokolewa. Kwako ile ni nini? Ni muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambia wetu tulikuwa nao, ninasema wewe umeokoka, unataka muujiza tena ya namna gani? Biblia inasema kwamba miujiza haiko kwa banani, kwa wenyewe wamekwisha kuamini. Miujiza ni kwa wenyewe wasioamini, kusudi baamini na wajue kama Mungu yuko. Mesia tunajua kama Mungu yuko. Tunajua kwamba Yesu ndiye alituokoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa unatafuta tena nini? Bwana Yesu asifiwe. Nipatilie ule mama aniambie kwani tutakomala. Nipatie. Kama napenda kutriche nyinyi. Macho yangu iko pale, niko professeur, niko na surveiller examen. Mupatie, mupatie. Simama, simama. Sitafanya dega, msiogope. Nilifanyaka dega mwa korale. Mnakumbuka? Sitafanya tena dega, lakini tutakomaa juu ya nini? Kwa nini tukomae?
Bwana asifiwe.
Amina.
Takomaa, tuachane na mafundisho ya uongo,
Tutakomaa kusudi tusipelekwe. Twende.
Tusipelekwe na mafundisho ya uongo, tusione wale ambao wako wanapita katika barabara na mafundisho mtabarikiwa, wala muingie katika mafundisho yetu. Tuachane nao wote, tufate mafundisho ya kweli ya msingi wa imani wetu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Aseme tusipelekwe pelekwe na kila aina yote ya nini? Ya upepo. Haiko mafamizaha. Kuna ile nafasi kabisa.
Ni Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakomaa kusudi tufanye nini? Tuachane na elimu za nini? Tusipelekwe pelekwe huko na kule. Acha niseme sababu benye tulikuwa nao juzi baniambia nisikose kusema mwa mkutano, sababu juzi kulikuwa nani, kulikuwa babiana wadogo. Wakasema nilipita, acha nigusie ile. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ya kwamba binti mwenye amekomaa kiroho hata pelekwa pelekwa na kila apele yote yote yenye inakuya. Nikasema ya kwamba namna gani wewe binti mwenye umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mie nilibambia nilivoliwe munani nilibatiziwa Mkatoliki, nikamwambia kwamba tulikuwa tunaona banani ba musika ba baporo, tulikuwa tunabayua ba musika ya baporo. Nikamwambia kwamba musika ba baporo nilikuwa nabaona balikuwa navaa jinsi, balikuwa navaa jinsi mnavaa nani robe inafika mu nani mu miguu. Balikuwa navaa nani mabitambala vinafunga na masikio yote, na walikuwa wanyenyekevu. Na ulikuwa hawezi kumgusa kwa seme umuguseko umuguseko, hawezi. Sasa tulikuwa tunawaogopaga sana tokea kule, unajua sema yule msika wa nani wa baporo. Mimi nakwambia utaenda nani, utaanza jipanga sawa sawa. Sababu mimi naona chenye kilikuwa ni kwa sababu balikuwa na nani na mafundisho ya nani ya misingi ya sepesa ya misingi. Sasa na walikuwa wana nani wanatii viongozi wao. Pastor alisema leo hii hawajali, pastor alisema hawanani hawajali. Namna gani wewe msika unaweza zania sema unakomaa? Unakomaa kama kweli ulifuata mafundisho. Namna gani kakiana katakutosha hapa ti kakubebe kwenye haujui anakuwa sasa vile nani, sasa vile kondoro mwenye haujui kwenye kunaenda. Sema leta machitoni. Amen. Haujui kwenye huku unaenda tu hivi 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 hivi, unaenda tu. Na huko wenye wanaitwa na habaya nani hawayaona hata mtu anawaita ku telefone tu. Kuya kuya na vingine huko mna nani? Kuko nani shakuwa mingi kuko wenye pako wana nani wanashigeuza. Niwaambie hapa. Musika mwenyewe alikufa ikatoka kama minyole. Simambia hapa. Banamuita, hajui mwenye anamuita anaenda. Wewe unafanana msika yangu, kamata nani? Kamata franga. Unafaa mimi nakupenda tu sababu unafaa una nani unafanana msika yangu. Tusipelekwe na kila nini? Kila upepo. Anampatia franga. Musika naenda. Mbona nipatie na nimero yako? Anampatia nimero. Musika naenda. Mnafanana kwanza manimero juu ya nini? Oh, ni parenthèse. Musika naenda. Nana na anafika kunyumba, mama yake anapatia franga, ona kuko papa moya alifurahia tu munjia akanipatia franga. Mama anasema oh, sawa mtoto yangu. Kesho anamuita, eske tunaweza kutana? Ndio, anakuya. Bana kutana na nani na ule papa. Papa anampatia tena vingine vifranga vya mingi. Musika anafurahi anaenda, sema mbo utarudia tena siku nyingine ni ku atuacha kufurahia. Anampatia tena ingine franga. Ku hoteli wanaenda ku hoteli. Ku hoteli wanafanya vile wangeweza kufanya machafuko yao, banamaliza, anampatia franga kabisa, kusha ya franga. Akishampatia kusha ya franga akamwambia ingine kusha ya franga njoo hii. Ukubali ni nyambe yulu yako. Musika anasema ni utoshe manguo nitafanya grand besoin kwa nani kumgongo yako. Basi musika anaona sipo sindauza sabuni ya nani ya 1000 francs mimi nao. Anauza sabuni ya 1000 francs. Mpito ana nani analala munani papa anamunyamba ko kumgongo. Sasa kisha munyamba ko sasa kidogo anatafuta nani? Musika akatoka anaenda kunawa kudushi. Ananawa kudushi, akisha kurudia akakutana akatafuta papa, papa haiko tena. Anaangalia franga kwenye zitia makushe haziko tena. Zisha disparate. Anaenda kwa reception kuuliza papa, esa ukumuona anapita hapa, aseme simu yenda naye kushamba. Haya pita hapa. Basi fia ananyanguka anatoka, anapanda ku moto, moto anasema mbona kunanuka? Anafika kunyumba, Ananawa mdushe, lakini anafika kunyumba ananawa, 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 hakuna. Anatoka ananana, anasogelea watu wasema mbona kuna nuka hapo sasa vile, kumbe ulikanyanga hapo, kumbe ulikanyanga hapo. Akaishi kwanza ile maisha ya kunuka, na baadaye akaanza kugonjwa, minyole ikaanza kutoka munani mumwili yake, na ule msika akakufa. Msika mwenyewe amefundishwa, atasimama imara, hata pelekwa pelekwa na kila upepo. Bwana Yesu asifiwe. Atakomaa imara.
Nishapata ile verse. Timotheo wa kwanza 4:6 mpaka 7.
Inasema nini? Ndio.
Timotheo wa kwanza sura yake ya 4:6 mpaka 7 inasema, mwenu
Awaimarishe kwa kuwatia nguvu mioyoni mwenu.
kwa njia ya Roho wake kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake, ili kwamba Kristo apate kukaa mioyoni mwenu kwa njia ya imani.
Kristo apate kukaa mioyoni mwenu kwa njia ya nini? Ya imani.
Nami ninaomba kwamba ninyi mkiwa wenye mizizi tena imara,
Muwe ase anatuombea. Paulo anasema nawaombea ninyi wa Kristo wa Efeso, muwe na mizizi.
imara katika msingi wa upendo, muwe na uwezo wa kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana, urefu, kimo na kina upendo wa Kristo, na kujua upendo huu kwamba unapita fahamu, ili mpate kujazwa na kufikiria na kufikia kimo cha ukamilifu wote wa Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa, ile verse nimeisema. Kwa nini tunahitaji kukomaa? Bwana Yesu asifiwe. Ili tuwe na nini? Na mizizi. Tumjue kukomaa njoo nini? Kukomaa njoo nini basi? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye amekomaa ni mwenye iko na mizizi, ni ile verse nitajapie nayo. Mwenye iko na mizizi ndani ya nani? Ya Kristo, na kujua urefu na upana. Donc bref, ni kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa ni kumjua nani? Kristo. Isome tena tuitafsiri mzuri mzuri. Kiswahili kingine ile yako sijui kama Kiswahili ya lugha gani. Kiswahili Kongo kama tayo.
Kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake.
Ni sawa vile maombi ambayo Paulo anatuombea. Anasema ya kwamba anapiga magoti mbele za Baba ili Baba wetu wa mbinguni atupatie kadiri ya utajiri yenye iko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kupata nguvu na uwezo kwa njia ya Roho yake katika mtu wa ndani, hata Kristo akae ndani ya mioyo yenu kwa imani,
Ndio. Kukomaa haikukomaa kimo cha urefu, lakini ni mtu wa ndani
mkiwa na shina na msingi katika mapendo,
mkiwa na sina. Kumjua Kristo au kukomaa kiroho ni kuwa na mizizi na shina ndani ya nani?
ili juu na urefu chini,
Donc mjue tukimjua Kristo hivi iko vizuri sana. Sijui kama mnanielewa hii neno sasa naelewa. Nasema upate kujua mkikomaa, mtapata kujua Yesu upana yake. Kujua kwamba Kristo hana mwisho, hana mwanzo, iko kule. Ukienda kusidi kipo kwa extremite, utamkutana Kristo yuko kule. Kujua upana wa nani? Wa Kristo. Na urefu. Bwana Yesu asifiwe. Na urefu. Bwana Yesu asifiwe. Na chini. Dimanche kabambi.
na kujua mapendo ya Kristo yanayopita ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kujua nini? Upendo wa Kristo yanayopita ufahamu.
Yanayopita ufahamu,
Sijui kama Mungu akinisaidia muelewe vile. Amalize Kiswahili na uge kwa Français.
mupate kutimizwa kwa utimilifu wote wa Mungu. Amen.
Amen. Ase Français kuna tenere nayo ya mzuri.
Christ.
Amen.
À cause de cela, j'ai fléchi les genoux devant le Père, duquel tire son nom toute famille dans les cieux et sur la terre, afin qu'il vous donne Selon la richesse de sa gloire, d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme intérieur.
Dans l'homme intérieur.
En sorte que Christ habite dans vos cœurs par la foi, afin qu'étant enraciné et fondé dans l'amour, vous puissiez comprendre avec tous les saints quelle est la largeur, la longueur, la profondeur et la hauteur.
Amen.
Et connaître l'amour de Christ qui surpasse toute connaissance, en sorte que vous soyez remplis jusqu'à toute la plénitude de Dieu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kukomaa ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ile point nimesema namna gani? Tuko tunaingia katika hatua. Nimesema hii verse inakamata nini? Kukomaa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kukomaa ni nini? Tumesema kwamba ni kukua na mizizi ndani ya Kristo na shina. Njoo mizizi na shina, kuko shina na mizizi.
Shina ya ile kukomaa ni ndani ya upendo wa Kristo.
Na kukua na kumjua Kristo katika upana wake na katika urefu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kujua upendo yenye iko nayo yenye haina nini? Haina mipaka. Kuexplique upendo wa Kristo hauwezi kuexplique upendo wa Kristo. Amina. Anapenda wabaya na wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na tukifikia kwa ile hatua, ya kumjua Kristo hivi, tutakuwa tumekomaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunakuwa na upendo yenye haina nani, haina mipaka, haina ubaguzi, haina chochote. Mungu atusaidie sana. Hii ni kukomaa, msinitafutie kwa mambo mengine. Utaandika mwenyewe uko naandika ile verse iko kapitale. Ni kumjua Kristo, kumjua Kristo, urefu wake, upana wake na upendo wake, haina nini? Haina mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa umemjua nani? Kristo. Amina. Mtu iko na sehemu mbili. Nisiseme sehemu mbili hizi mnasoma kwa masomo. Nisiseme junior masomo nasema mtu ana sehemu ngapi? Tatu. Sasa niseme labda niseme kuna Wakristo wa aina mbili. Ile ndio mtanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Wakristo wa aina mbili. Na nitaka kuingiza kwa tatu naenda nasema hapo tu kidogo, lakini sasa kwanza kwa aina mbili za Wakristo. Amina. Tusomee Galatia 5:16.
Inasema, kwendeni kwa Roho, wala hamtatimiza tamaa za mwili,
Kwendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza tamaa za mwili.
Kwa sababu mwili unatamani ukishindana na Roho,
Mwili unatamani ukishindana na Roho,
na Roho anashindana na mwili.
Na Roho anashindana na mwili.
Kwa maana hizi zinapigana,
Hizi mbili zinapigana,
hata hamuwezi kufanya maneno yale munayoyataka.
Ndio. Hamwezi kufanya, kuna mtu anafuata lecture. Hamwezi kufanya ile ambayo mnataka katika mambo mawili.
Lakini mkiongozwa na Roho, hamuko chini ya sheria.
Ndio.
Basi matendo ya mwili.
Amina, hamuko chini ya sheria.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu mbili. Nguvu moja inaitwa mwili, nguvu nyingine inaitwa roho. Sasa hizi zote mbili zinafanya nini? Zinapigana. Kuna ile kokota kusudi idomine, na kwingine na anaye kokota kusudi nayo idomine. Bwana Yesu asifiwe sana. Alors mkanisa huko watu wawili. Hauwezi, Biblia inasema usimu fukufuku, ndio tunasema ilikuwa ya tatu, lakini uko mkanisa swat uko kimwili au swat uko nini? Uko kiroho. Ni sharti nguvu moja inani ishinde ingine. Alo kukua kiroho au kukomaa kiroho haiko kwenda mkanisa kila siku.
Mtu anaweza kuwa Mkristo wa kila siku dimanche, lakini haiko nini? Haiko kiroho. Hayakomara. Amen. Hayakomara. Anaweza kuimba na hayakomara. Amen. Anaweza kukuwa mchungaji hayakomara kiroho, haiko kiroho, iko kimwili. Amen. Vinakuonesha kama uko kiroho au kimwili. Tusomee Wakorintho wa kwanza 3:1-9.
Si mtu mmoja anaposema mimi ni wa Paulo,
Wewe uko Muhunde,
na mwingine mimi ni wa Apolo, ninyi si watu wa mwili?
wewe uko Muhutu. Angalia nani ishia pale. Na hivi biko mwa kanisa wa mingi watakuwa waamini kusie. Je, hamko watu ya kimwili? Mungu atusaidie sana. Ndio kama nimekuambia kwamba unaweza kuwa reverend pasteur, unaweza kuwa pasteur, bishop and bishop, lakini kama ungali na ubaguzi uko mtu wa kimwili. Nilisema siku nyingine kwamba mko vyumba vya maombi, ira kashantarabara ira baba baba baba, lakini mungali mnabaguana, mko watu ya kimwili. Mungali na wivu. Ndio kitu amesema pale, ningali naona ndani yenu mungali na wivu, mko watu ya kimwili. Msitudanganya seme tunabakia kumurago, tunabakia kumurago. Hapana, tabia yenu inaonyesha kwamba mko watu ya kimwili. Kama ungali uko na hii tabia ya ubaguzi, tabia ya nani ya wivu. Mwenzako amenani, amevaa nani? Amevaa kanguo, unamsikia wivu. Anapita mnanyotana. Mtoto wa mwenzako anamleta kunani kambuzi, unasikia wivu. Me asubuhi unakuwa mkanisa ukatendereza, hapana, huo kimwili. Taka mizuru reba balio aga huko na wivu huko wa kimwili na hukuja. Hakuna nafasi Mungu naenda. Sababu baba kimwili hapana nani? Hapana kule hakuna nafasi yao. Yesu tuko pamoja. Amen. Sasa kama hizi tabia ziko mweye, maana yake huko nani? Huko wa kimwili. Yesu anasema kama uko na nani? Uko na wivu. Watoto yako, watoto ya mwenzako hawaonake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Yake usiamshe watu kama mtu anasinzia unamwacha analota, wewe unaenda unasikia vya kwako kule na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hapana kumgusa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi haiko vyake. Bwana Yesu asifiwe. Usimtoshe kulengo. Hivi haviko vyake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza mkaza ali nani? Na tukasema hii tumesema Biblia ndio imesema kama ungali mwa zile tabia uko wewe wa nini? Wa kimwili. Osi unaweza kujua kama uko mwa kimwili wakati tena umtafute Kristo. Amen. Neno la Mungu halina tena nafasi ndani yako. Nilisema jana, sio kama ni juzi. Kuna mtu ambaye mtu wa kimwili habari za kiroho hautampatia nazo. Kuko watu humu kama unaanza kuangalia ili neno la Mungu halina nafasi kwako. Unafanya mwezi miezi mbili hauna wakati ya kusoma neno la Mungu, iwe kama kimwili kisha pata nafasi. Amen. Amen. Unakutana mtu alianza saa 2 ya usiku 20 ikana chate ikana ngara bibi filime benye havina maana, anafikia saa 7 ngara na ikala saa 7 ya usiku. Namna gani unaweza ingia kanisani lakini hauko kimwili, hauko kiroho, huko nini kimwili, sababu neno la Mungu halina nafasi kwako.
Kama nani telefoni ishakamata nafasi kubwa, jua ya kwamba kimwili ndio kinadomine sasa. Amen. Kimwili kinadomine. Sasa umwambie Bwana akusaidie hivi vitu vikutoke yako. Kuna mwenye alikuja kuniambia sema, mchungaji unisaidie kuomba. Omweta yeye iko anatafuta kupona. Unisaidie kuomba, kama siangalie mafilme pornographique siwezi. Ndio nasikia biko vinanisukuma. Biko vinanisukuma, maana yake siwezi kulala na mimi siangalie mafilme pornographique. Kimwili iko mwimbaji, uko muombaji, lakini kimwili kishapata nafasi. Na hii inakamata watu wengi sana katika kanisa. Maana hakuna tutafika huko mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Donc kama usome tena neno la Mungu, haunani haupate muda ya kuomba tena, kuomba na kufunga. Kimwili kwanza kufunga ni ya watu banani wazima. Bali wameanza kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu kama vimekamata nafasi kwako, jua kwamba uko mtu wa nini wa kimwili. Mnaweza kuimba lakini kwa kimwili. Mimi nawaza mshaiwa kupitia mafundisho, mshaiwa sisi kumbe niko wa kimwili bongo. Mshaiwa kumbe niko naimba, niko wa kimwili. Si vile uzani? Amen. Nilimwambia acha nirudie tena. Nasema huyo kiana wetu nilishakosa nimero yake. Huyo kiana moya yuko mkoa moya hapa. Akanifuata mubiro hapa mubiro. Akaniambia mchungaji, mimi nataka kimbia kutoka mwa chorale. Mimi naacha. Unaacha juu ya nini? Asema babiana huko nakutana banasingana na bamusika, nisema ile tena. Zamani kwa tunasema kusinga. Asema leo ni kudrague. Bakisha maliza drague banakuya tena kuninani kuniambia. Sasa hivi vitu mimi sivisikii, sivipendi. Lakini bananiuba nasema kasi niko kiwerewere. Na sasa wanaanza kufanya ile uchafu yao, banakuya kuniambia sasa wana sisi tulinda. Sasa nasema mchungaji, mimi naenda. Unaweza kuimba lakini uko tu nini? Kimwili. Mungu awasaidie. Tabia ya kimwili unaweza kuishtaki mbele za Mungu. Niliwaambia venye nilikuwa na ujana, nikawaambia kwamba kuna chef de chorale alikuwa nani? Alikuwa mwimbaji, chef de chorale. Lakini alikuwa anavuta tumbaku. Ikanavuta tumbaku. Sasa iko pale kunani kumadhabahu mbele tulikuwa tuna nani tunaimbishaka hivi mbele zamani wakati ya Sepeza. Na kunaimbisha kabisa, kuna nani kunaenda mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa bien. Alors chef de chorale iko mbele, iko na nani siwe kama alikuwa mfuko nani ikaanguka, shiboke ikaanguka. Shiboke ndio tumbaku ikaanguka. Basi akapata haya, akakosa kama atasema nani, imetoka mnani mfuko yake. Basi bakakuya kumshtaki kunani kukanisa mbele ya mchungaji. Kumbe chef de chorale wetu yeye alikuwa anafutaka tumbako, anatumia mabazoka na vitu vingine vingine. Basi anafika kunani, anafika kwa mchungaji, mchungaji anamwambia namna gani anaweza kuwa chef de chorale na huko anavuta tumbako. Akasema mchungaji, bilishaka nishinda. Nishashinda kuacha. Nasema sasa imeshakushinda, tuombe Mungu. Ndio maana niliwaambia kwamba kutenga haiko ndio solution. Kuna mwezi Mungu kutenga, kumbe ananana na anapotea mzima wote wote na japo angenana angepona. Basi siku moja mtu akasema, mna tolere. Nasema si tolere. Mnionyeshe mwanafunzi munani Mu ministeri ya Yesu mwenye alitendaka. Unamjua wewe ulisoma Biblia sana? Mu ministeri ya Yesu mwenye alitendaka kweli? Na Yuda hakumtendaka, au contraire Yesu aliliaga juu ya Yuda. Saika anapana raporo akasema, Baba, bali ulipatiaga njoo hapa. Umoya tu ndio aliniponyoka. Basi kwa sababu alikuwa mtoto wa nini? Wa uharibifu, wa upotevu. Alimulilia Yuda. Hakufurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumbaku, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Niko naona kama pole kananifuata. Niko sana lakini mbona nifuata? Bwana Yesu asifiwe. Basi wakaenda mstaki kwa mchungaji. Mchungaji akasema tuombe Mungu, tuombe Mungu, tuombe Mungu. Siku moja nikamwambia kwamba siku moja huyu baba analala. Akalota ikanavuta tumbaku. Akalota ikanavuta tumbaku. Lakini hii tumbaku ikageuka nyoka. Na hii nyoka ikanani akaimeza ikaingia mtumbo. Mundoto. Na akaanza kutapika usingizi. Na kalamuka ikanatapika kukitanda. Akatapika sana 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 sana, maana karibu roho itoke. Sasa sana ona tumbaku anakumbuka ile nyoka. Na ya tumbaku ikaishi. Matokeo ya nini? Ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu akusaidie. Utoke mkimwili, uingie tena katika nini? Kiroho. Tabia ya kimwili iko, ziko, zinaonekana wazi. Alors hapa ni répondre kidogo. Sasa problème mwisho haiko. Aliposer une question. Nikosa na nani na nani ndiye aliposer tena ingine? Na wewe ulisema nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliuliza question ambayo inasema kuko utuambie tofauti ya kukomala kiroho wala kujazwa na roho. Tofauti ni nini?
Wewe mlisema kujazwa roho. Lakini kukomala kiroho ni shajibia. Ni kumjua nani? Kristo. Donc ça ina nani? Ina enfermer vitu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuambia kwamba mnaonaka kutikisika. Ti. Kuna ni kusema kwa lugha rapa raka rapa. Iko manifestation de Saint-Esprit. Iwe ya mzuri, iwe ya mbaya, lakini tuiite manifestation. Haina rapport na nani na être rempli du Saint-Esprit. Sio kama unanielewa. Usiwaze huyu mtu nika na nani hivi aseme njoo na nani na. Hapana. Mungu wangu. Ile ni manifestation. Amina. Lakini please tunamjua Kristo. Ndio nilikuwa nasema ile ya kutingizika sasa tulikuwa mnaniuliza haiko njoo nani kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini please tuko tunamjua Kristo, tuko tunafanya nini? Tuko tunajazwa. Kumjua ukubwa, upana na urefu wake, tuko tunamjua nani? Kristo. Kujazwa haiko siku moja. Ni processus. Sasa unaona inajaza, inajaa. Inafanya nini? Ina déborde. Ndio matunda ya Roho. Wakati unajazwa ni sharti kukue mafuriko. Na watu wengine wafanya nini? Baione. Bwana Yesu asifiwe. Hautaniambia unajazwa, lakini siku na nani David. Sio kama kuna ni nani, ni kama chake huyo. Bakristo banani ba uitie yulu. Uikamate uitie yulu isimwagike. Siki na simuko na jinsi kinamwagika. Simuko na jinsi kinamwagika. Utajazwa Roho Mtakatifu, Ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mai ya mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Anabarikiwa huyu eti. Amina. Mbo tutaingia, nimesema tu kidogo matunda tutaangalia moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Osi huyu mwenyewe anajazwa Roho Mtakatifu, matunda iko, na ule wa kimwili naye matunda iko. Hauna nafasi tena kuomba. Sitaki mbele za nani? Mbele za Mungu. Bwana kurudishe tena kiroho. Huku naangalia wahunde waliuaga wahunde bandugu yako, unaona wapi? Kishishe labda na wakwako iko hapo. Kukuwa Mkristo haiko jambo rahisi. Ni kudepase vile vitu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kudepase vile vitu yote unakuwa tofauti na wengine. Wako wanakuona kiwerewere. Wanakuona kiwerewere kwa sababu ya nani? Ya Kristo. Sababu ulishajua urefu na upana ya nani? Ya Kristo. Tunataka omba Mungu na uombe Mungu, mwambie Bwana niko hapa, unisaidie. Basi nani ndio iko na ulizo mbele, tunaenda kwa etape zingine lendi.
Oh, uniwezeshe,
Uniwezeshe
Bwana,
roho yangu
Baba uniwezeshe,
niwezeshe roho yangu.
Kila mmoja atajiombea Mungu. Mwambie niwezeshe hata unifanye tena kiroho, sababu kimwili kimepata nafasi. Twende katika maombi. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele zako tena Bwana mchana wa leo. Tunashukuru kwa neema hii ambayo tumeipata tena kuonekana kwa wazima. Tunasema jina lako libarikiwe, mfalme wa wafalme. Baba, Baba, unataka sisi wote tukomae, tukomae tuingie mbinguni Baba. Unataka tukomae, mfalme wa wafalme, tutoke katika ubebe spiritual, tutoke katika uchanga wa kiroho, lakini Bwana mabwana tukufikie huko juu mbinguni, mfalme wa wafalme. Tusaidie, saidia huyu mama, msaidie, angalia tabia hii ambayo Bwana ameshinda, ambaye ameshindwa kutoka katika machafuko. Saidia huyu kijana ambaye tabia za kimwili zimepata nafasi. Bwana umsaidie huyu mama, umsaidie huyu baba, umsaidie katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo utusaidie Bwana, tuwezeshe, ondosha tabia hizi mbaya ambazo zimetuweka katika upotevu. Utusaidie, msaada wetu ulio karibu katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu apate nafasi tena katika maisha yetu. Roho Mtakatifu atupatie tena hamu ya kuweza kusoma neno lako. Roho Mtakatifu atusaidie Bwana, tupate wakati ya kuweza kuomba. Roho Mtakatifu Bwana atuchore tena upya, atutengeneze tena upya katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Msaidie huyu baba, huyu mama, huyu kijana, msaidie katika jina la Yesu Kristo. Mwenyewe hataweza pasipo wewe kumsaidia. Roho Mtakatifu atawale tena kanisa lako katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Hata tukomae Bwana, tukupendeze wewe katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi. Tunaomba tukiamini kwamba utatuwezesha wewe mwenyewe.